Wataalamu wa masuala ya anga wanasema kwamba chombo ambacho kimetarajiwa kugongana na mwezi katika mwezi Machi mwaka huu siku ya tarehe ya 5 hakikuwa ni chombo mali ya Elon Musk na badala yake kilikuwa ni chombo cha taifa la China kilichorushwa angani mwaka 2014. Habari zaidi zinasema kwamba chombo hicho kitagongana na mwezi, ingawa athari zake zimetajwa kuwa hazitakuwa kubwa kiasi hicho. Shirika la habari la US Today la nchini Marekani awali liliripoti kuwa dunia inatarajia kuona tukio la chombo kilichotumwa angani kwa ajili ya masuala ya kisayansi kuugonga mwezi na kuuachia athari mara baada ya chombo hicho kuishiwa mafuta na kutarajiwa kulipuka mara baada ya mgongano huo. Taarifa hiyo ilisema kwamba chombo hicho ni roketi iliyorushwa na kampuni ya uvumbuzi wa anga za juu ya bilionea Elon Musk tangu mwaka 2015 kwa ajili ya kutuma satellite ya masuala ya hali ya hewa. Mtaalamu wa masuala ya anga za juu Jonathan McDowell akasema tukio hilo linatarajiwa kutokea tarehe ya 4 ya mwezi Machi kutokana na roketi hiyo kuishiwa mafuta ya kurudisha angani. Lakini taarifa za sasa kupitia kwa mtaalamu wa masuala ya anga Bill Gray amesema kwamba chombo hicho ni roketi iliyorushwa angani katika mwezi wa Oktoba mwaka 2014 kutoka katika taifa la China kilichokuwa kimeandikwa Chang'e 5 T1. Wataalamu hao wa anga wanasema kwamba chombo hicho ambacho kinamilikiwa na taifa la China kimeshindwa kurejea duniani na hivyo kupoteza mwelekeo na kuelekea katika uelekeo ambako mwezi upo na kuwa kutasababisha mgongano katika tarehe hizo. Mimi ni Harith Jaha.